Kwa watumiaji wa pombe, hapana shaka unapofika wakati wa kunywa ama kumwagilia moyo kama wanavyoita vijana wa sasa, hujisikia burudani zaidi. Hata hivyo, jambo linalowapa burudani limekuwa moja ya vyanzo vikubwa vya matatizo ya afya zao kiasi cha kuhatarisha maisha yao. Miongoni mwa matatizo yanayosababishwa na unywaji wa pombe kupindukia ni pamoja na saratani, matatizo ya ini, kufeli kwa figo, matatizo ya moyo pamoja na matatizo ya afya ya akili. Hapa haujaongelea ajali ambazo zimekuwa zikisababisha vifo na kuacha mamia ya watu wakiwa na ulemavu wa kudumu. Shirika la Afya Duniani WHO linaeleza kuwa watu milioni 3 hufariki kila mwaka duniani kutokana na matumizi ya pombe. Hii ina maana kuwa wastani wa mtu mmoja hufariki kila baada ya sekunde 11 kutokana na kumwagilia moyo. WHO inaeleza kuwa pombe imesababisha vifo kwa zaidi ya asilimia 50 ya watu wenye umri kati ya miaka 20 hadi 54 duniani. Kwa ukanda wa Afrika, kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, linaeleza kuwa vijana 12 kati ya 100 waliofariki wakiwa na umri wa kati ya miaka 25 na 29 walipoteza maisha yao kutokana na matumizi ya pombe. Kunywa pombe kupita kiasi ni hatari kwa afya yako. Mwagilia moyo kiustaarabu.
Nukta TV.